Wapo kwenye mpira wanauchafua, lakini sasa hivi maneno kumuona Simba yuko kileleni, Simba anakuja na Simba huyu ni mkali. Mwaka jana, mwaka juzi walifanya maisha yao ya kuweza kuwalaghai wachezaji wetu, umeona. Lakini mwisho wa siku baada ya wale kuwatema, wao wameishi nao, lakini wengine wako huko wanacheza huko kwingine. Unawaona huko wanapocheza mpaka kulia wanalia, ina maana hakuna ile nani. Lakini huku walikuwa wakifungwa wanacheka, visigino kila siku vinabanduka, visigino vinaharibika, vina majipu kila siku, mtu anajifanya kaanguka tufungwe. Kwa hiyo ina maana Simba hii iliyochaguliwa na uzuri, mwekezaji karudi, amewekeza kweli kweli. Vijana wadogo wadogo wote wana hali na morali ya kucheza mpira. Wanacheza mpira vizuri, ndio maana unaona hivyo leo Simba inacheza fainali shirikisho. Sasa utamkuta mtu anakwambia Simba hii tofauti na ile na ile na ile. Simba hii ya vijana, vijana wana morali, wana hali, wanataka mafanikio, wakiendeshwa na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma mtu mzima, lakini ndo mtu anayeupenda mpira na anayopenda kazi yake kuliko mchezaji yoyote. Ndio maana unamuona anakuwa na morali sana, na ukapteni anapewa yeye, kama Mohamed Hussein hayuko uwanjani, sio? Kwa hiyo ina maana tunawaheshimu wale walokuja, na naamini kwenye hii tutakapoenda kumletea Mama Samia kombe la shirikisho, tutakalileta hapa. Kwanza ile tunafuta ile habari ya medali, maana walikuwa kila wakati kama watoto wadogo, tuna medali, tuna medali. Ile kwanza tunafuta. Sasa hivi haitakiwi kuzungumza kwa sababu hata mimi Mzaramo sasa hivi ninayo bado kupewa medali, sinayo bado kupewa. Ina maana ile kwanza nafuta, alafu na mimi nadai kombe.
Sio wapongeze kwa sababu wamekufungulia njia.
Fainali walipata tu ndondokera, kwa sababu wewe unaenda kucheza nusu fainali na timu iko daraja ya kwanza. Timu imeshuka daraja, iko daraja ya kwanza. Simba iko vizuri na hakika tutafanya makubwa.
Sawa. Mzaramo, nataka tuzungumzie ile la mwisho. Tunasikia tetesi kuhusu Faisal Salum kuhusishwa kwenda katika klabu ya Simba. Ili wewe unalionaje kwa?
Ni mchezaji wa watu, lakini tukimpata tutashukuru. Ye mwenyewe aone pa kwenda ni wapi. Kama anataka kwenda sehemu sahihi ni Simba. Huko kwingine alipotukaniwa mama yake, mimi sioni kama ana heshima na najua fadhila za mama yake mzazi wake, basi kule kwingine alotukanwa mama yake mzazi hapatakiwi kwenda, aidha akacheze nje au akatafute timu nyingine, lakini sio kuchezea timu ile aliyotoka walomtukana mama yake.
Sawa Mzaramo, neno la mwisho kuelekea mechi dhidi ya Pamba.
Tunawaambia tu sisi sasa hivi viporo tunavitafuna kidogo kidogo, na tunapenda hizi mechi, kila siku tatu mechi, siku tatu mechi, tunafarijika sana. Kwanza tunatengeneza kikosi chetu vizuri na wachezaji wanajiandaa kuelekea kwenye fainali, lakini pia tunahitaji wana Simba leo wote wanahitaji Simba icheze ili mradi wafurahi, waone burudani. Si unaona soka safi imechezwa hapa? Kwa hiyo tunahitaji hiyo, basi tutajiandaa kwenda KMC kushughuli Simba hii.
Shukrani sana.
Sawa, mimi
Asante.
Mzaramo kwa dakika.
na swali la mwisho kwa kwangu mimi, wengine bado wana maswali. Swali langu mimi ni kwamba umesikika ukisema Yanga wanaharibu mpira, wananunua zile timu ambazo wanadhamini haziwasumbui, hazileti ushindani.
E, mgongo.
Katika matokeo ambayo Young Africans wako nayo mkononi msimu huu, wamechukua point 3 kwa Simba Sports Club na wamechukua point 3 kwa Azam ambazo ni timu ambazo yeye hazidhamini. Wewe unaizungumziaje hii? Walichukua kihalali au na hizo pia walinunua?
Labda nikwambie wewe kama wewe, ile pointi tatu aliyochukua refa Ramadhani Kayoko, wewe ilikuwa mechi iko sahihi?
Ni refari yule.
Ni refari basi hiyo
Bodi ya ligi waliompangia pale ambao wanamsimamia hatujaona chochote, so alikuwa right.
alikuwa light. Kwa hiyo akaendelea kuchezesha mechi.
Hajaendelea.
Hakuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo hakuwa light.
Labda tuwaulize wao.
Ina maana.